Chochote ambacho kitatupeleka tumefarakana tukiondoe. Najua Arusha mmekatana, kuna watu nimepata taarifa kuna watu wame nini? Kwa usaili, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kuna watu mmekata kwa sababu wamekosa nidhamu. Sahihi kabisa katika maadili ya chama. Lakini sio kila wakati tunatumia katiba. Kuna wakati tunatumia busara kuliko katiba. Hakuna familia yenye katiba. Na ukikuta familia inaishi kwa katiba, basi upendo haupo. Katiba inakuwa ni kimbilio la mwisho. Jamani, tumekosa kila mahali, tumeshindwa kupatana wenyewe, tumeshindwa kuelewana, katiba yetu inatuongozaje? Hapo ndo mnakwenda. Yaani hiyo katiba ni muhimu na ndio mswafu wetu, lakini ni suluhisho la nini? La mwisho. Kwa hiyo mimi nawaomba Arusha, wale wote mliowengua warejesheni, wakashindane, watafute ushindi. Tulia Arusha. Yoyote atakayeshinda ashinde, ni wetu. Tusisikie tena ili ni kundi la fulani, sijui ni kundi la Mgonja, ni kundi la Lema, ni kundi la Mbowe, ni kundi la Lissu. Upuzi huu haupaswi kuheshimiwa kwenye chama hiki. Tunakubaliana Arusha? Tunaomba yeyote ambaye tunafikiri ana sifa za kuwa mwenyekiti wa kanda, wakati ukifika atakuwa mwenyekiti wa kanda, lakini sio kwa malumbano ambayo hayana sababu. Sisi tukilumbana kwa sababu sio ndio kitovu cha mapambano, tunapeleka sumu katika kanda nyingine. Tukipatana kwetu, kwanza nyewe kwenu anatoka mwenyekiti wa taifa, alafu sisi mwenyekiti wa taifa eti tunalumbana. Hapana, lazima tuonyeshe harmony, tuonyeshe peace, tuonyeshe focus, tuonyeshe vision yetu kama kanda kaskazini katika kuongoza mapambano ya kuleta haki katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, naomba nisirudi kwenye katiba. Nilikuwa nimejiandaa na vifungu vya katiba, lakini maadamu tumesema tutangulize upendo, busara, wala sihitaji kurudi kwenye katiba. Niombe sana kila mwana kaskazini awe proud of this party, ili tukapate viongozi wema ndani ya chama, tukapate viongozi wa uwakilishi ndani ya vyombo vya uwakilishi vya nchi vya serikali, na hatimaye tukamate dola ya nchi.